Machozi katika shida yangu, uwezaye kunisamehe dhambi. Wewe ni baba yangu, kimbilio langu wakati wa shida ni wewe, kimbilio langu wakati wa uhitaji ni wewe. Machozi yangu naleta kwako, kimbilio langu ni wewe, wewe ni baba yangu. Oh, oh. Mm. Bwana, ninakuomba nipe nafasi
Kuyapokea maji yanayotiririka kutoka kwenye kiti chako cha enzi, ambayo hayo maji yanasafisha utu wetu wa ndani. Mioyo yetu ikatakaswe na maji haya ambayo Yohana aliona kama bahari ya kioo. Utu wa ndani unasafishika kupitia maji haya. Baba, watoto wako tuko tayari, tusaidie. Na mimi nimesimama hapa, unitumie tu kama bakuli la kuhudumu, lakini pitisha kile ambacho umekikusudia ili mioyo yetu iweze kuumbika sawasawa na maneno yako ya uzima, ili Baba, tunapotoka hapa tuweze kujifanyia tathmini wenyewe, mimi ni nani sawasawa na maneno yako, ninaishije kama maneno yako yanavyosema, ili Bwana tuweze kukuzalia matunda na matunda yetu yapate kukaa. Asante kwa sababu utatusaidia kwa muda huu. Sema na kila mmoja Baba, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo. Basi tutashiriki maneno ya Mungu siku ya leo yenye ujumbe unaosema tumechaguliwa ili tuzae matunda. Haleluya! Tumechaguliwa ili tuzae matunda. Mimi nimechaguliwa ili nizae matunda. Na wewe kama umechaguliwa utazaa matunda. Haleluya! Unaweza ukaona tofauti ya kuchaguliwa na mtu ambaye hakuchaguliwa amefuata mkumbo. Leo baada ya maneno ya Mungu tutajua kama mimi nimechaguliwa au si ndivyo? Asante sana. Rejea yetu kuu ni Yohana Mtakatifu sura ya 15 ule mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 16. Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Yesu. Alikuwa anawaambia wanafunzi kwamba wale wanafunzi kumfuata Yesu na kuambatana naye kwa ajili ya kujifunza yale maneno yake haikuwa kwa kusudi lao wao kama wanafunzi, bali ilikuwa ni kusudi la nani? La Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Kwa maana nyingine hii hapa, Yesu anawachagua watu ambao Mungu amewavuta akawakusanya mahali. Hao waliokusanyika ndo Yesu anapita kupiki, wewe njoo, wewe njoo na wewe njoo. Sijui kama tunaelewa vizuri. Watu wanavutwaje na Baba kama Yesu alivyosema? Mungu toka uumbaji umeanza kipindi cha Adamu alikuwa anawaelekeza watu namna ya kufanya maisha ya imani, si ndio? Alimwelekeza hata Musa namna ya kutengeneza ile hema ya kukutania, na akamwelekeza vitu vya kuweka kwenye hiyo hema, ili vitu hivyo vikiwepo Mungu aweze kukutana na wana wa Israeli. Haleluya, haleluya! Kwa maana hiyo Mungu huwa anavutaga watu kupitia neno lake. Baada ya kuvutwa na Mungu kupitia maneno yake ya uzima. Haleluya. Unatoka nyumbani kwako unasema ngoja nikatembee tembee, ukajikuta umeingia hapa kanisani. Yupo wa namna hiyo? Yupo wa namna hiyo? Yupo? Hapana. Kila mtu alijua hili ni kanisa, acha niende nikafanye ibada. Na ulijua anayeabudiwa ni nani? Huwa napenda kutoa ushuhuda wa mtu mmoja yuko hapa.
Namna yake alipokuja kwenye kusanyiko hili tukiwa huko, alipita siku moja Jumapili, nilikuwa nimesimama na ubiri, alikuwa na ratiba zake kabisa. Wakati anapita anasikia yale mahubiri, akawa anasema, nikawa naona miguu inataka irudi, lakini naendelea, moyo unanitaka nirudi hapo. Anasema nikasema siku moja takuja kuabudu kanisa hili, na mpaka leo tunaye. Haleluya! Alivutwa na Mungu, sema haleluya. Injili hii ni injili ya Mungu inayomuumba mwanadamu, inaumba utu wa ndani. Ndio maana Yesu anasema nimewachagua ili mje mzae matunda, tena matunda yanayokaa. Sijui umeelewa vizuri hapo. Kumbe tunaweza tukawa tuko hapa, si tumevutwa na Mungu, tumekuja. Yesu akachagua wachache. Punga mkono kama umeelewa hapo. Inawezekana Yesu akachagua wachache. Kwa sababu gani? Nikusogeze kwenye Yohana 6:70, alafu nitakwambia ni kwa nini. Tusogee Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 70 pale, alafu nitakwambia ni kwa nini. Yesu anasema maneno haya. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Umeelewa maneno haya? Inawezekana kuna mtu hajaelewa hapa. Chagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani. Amen. Kama unamwelewa Mungu, punga mkono namna hii, nione watu wanaomwelewa Mungu wakipunga mikono. Haleluya. Kwanza wale wanafunzi waliongozwa na Mungu pale kwa Yesu. Haleluya. Yesu alipowaona akawachagua. Walikuwa 12. Lakini kumbe kwa hao ambao walivutwa na Mungu, Yesu aliyowachagua kuna mmoja wao alikuwa ni shetani. Kwa nini anakuja kuonekana shetani katikati yao? Kumbe Yesu alikuwa anazungumza habari ya nini? Ya moyo wa mtu. Ukiona una bidii kumtumikia Mungu, utatafuta neno. Haleluya. Lakini kutafuta neno haitoshi, kwa sababu kuna mmoja wapo katika wale waliochaguliwa na Yesu alikuja kuwa shetani. Unafikiri wakati wanajifunza yeye hakuwepo? Alikuwepo. Haleluya, alikuwepo. Sasa tuone hicho kigezo ambacho Yesu amesema kwa nini aliwachagua. Anasema ili mpate kuzaa matunda.
Kwanza, si umetoka nje ukumbuki? Umeweza kuzaa matunda? Je, kule unakokwenda kwenye jamii utalipeleka hili neno? Utapelekaje kitu usichokijua? Utapelekaje kitu usichokikumbuka? Sijui kama tunaelewa vizuri. Na ndio maana katika wale waliochaguliwa na Yesu, mmoja alikuwa ni Shetani. Wangapi wameelewa? Nataka kufanya nini? Mbona ndio ujumbe wa leo? Sijui kama tunaelewa vizuri. Nikasema mbona natangaza ujumbe wa leo? Na mbona ningekuwa nimeandaa ujumbe nikaandika mahali ningesema labda alipiga jicho. Lakini sikuandaa, uko hapa. Kwa maana hiyo Mungu ndo anachokitaka. Ametuchagua ili tuzae matunda, matunda yanayokaa. Matunda yatakaa kupitia neno la kweli. Huyu mtu anaumbika. Na mimi hapa kwenu sitwangi maji kwenye kiu. Nafanya uinjilishaji hapa kwenu. Mzee Pius hapa saizi na kuinjilisha roho yako. Sawa sawa. Kila mtu aliyeko hapa nafanya kwa bidii niwainjilishe. Ninyi mkimwelewa Mungu, maneno yakikaa ndani yenu, nimezaa matunda. Ndio maana namwambiaga katibu, hesabu watu wapo wangapi. Msione nasema nitatafuta madaftari niwaletee muwe mnaandika. Ni juhudi zangu katika uinjilishaji. Maana ndilo agizo ambalo Yesu ametupa sisi watumishi wake. Vipi wewe unafanyaga wapi? Ukienda ukimbeba mtu ukamleta hapa, akakaa akafundishwa neno. Mimi nafanya uinjilishaji na wewe umefanya kule. Umezaa matunda, umeleta tunda. Sijui kama tunaelewa vizuri. Sasa nimalizie. Si hapo tumeelewa vizuri? Nimalizie hivi. Ukishazaa matunda kwa namna hiyo tulipomwelewa Mungu. Kuna kitu hapa amekizungumza Yesu. Anasema ili lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haleluya! Ninafanya hivyo kwa sababu ninataka lolote nitakalomwomba Baba anipe. Sasa ili anipe lazima nikizi vigezo alivyoviagiza. Ili nikitaka chochote nimuombe Baba anipe. Kisema mchungaji, na changamoto, naomba uniombe. Nina uhakika nikimwambia Baba anafanya. Sijui kama unaelewa vizuri. Sifa ya kumwomba Baba chochote ili akupe, zaa matunda. Zaa kwa roho yako, peleka ili neno wengine wazaliwe. Jenga ufalme wa mbinguni. Omba lolote kwa jina la Yesu Kristo, utapokea vya kukushangaza. Simama tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu. Wangapi tunakwenda kuzaa matunda sasa? Asante. Shusheni mikono. Wangapi wameandika huu ujumbe? Nataka nione walioandika kwenye daftari. Nyosha mkono wako juu. Asante. Naona idadi ambao hawaandiki imeanza kupungua. Mungu atatusaidia. Tii hili neno, utaona Mungu anavyokusaidia. Baba Mungu uliye chanzo cha uzima na baraka tele, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tazama Bwana, nyakati zote unajifunika, unaishi pamoja na sisi, na ukiishi pamoja na sisi tunaweza kukuzalia matunda, na tukikuzalia matunda, e Bwana, matunda yanayokaa, umesema tuombe lolote tutapokea. Baba, tazama hili kusanyiko, umetufundisha tumekuelewa, umesema nasi tumekuelewa. Naomba unisaidie, peke yetu hatuwezi, kwa sababu tunajua tukiwa na wewe kila kitu kinawezekana. Asante kwa sababu utamsaidia kila mmoja mmoja. Majukumu ambayo umetupa ni ili agano ulotupatia, yani kwenye nia zetu unaandika sheria zako, kwenye mioyo unaandika. Baba, ninakushukuru kwa sababu utatusaidia hizi sheria kila unapotufundisha zikakae kwenye nia zetu, lakini kwenye vibao vya mioyo yetu tukaziandike. Tusaidie kuziandika, peke yetu hatuwezi, lakini pia Ninaomba umuongoze kila mmoja mmoja, maana upo wewe uchunguzaye mioyo, unachunguza mioyo yetu mwenye hiyo nia. E Bwana, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, lisaidie kanisa hili likawe ni kanisa la kukuzalia matunda, kama vile tulivyosema, ni mwaka wa kukamilisha majukumu yetu. Baba, tusaidie, maneno yako ya uzima yaishi. Tarumbeta ya saba inatangaza mwisho wa utimilifu wa kazi yako ya miaka 6,000. Baba, tusaidie kila mmoja, tusaidie kuwa na macho ya kuona, kuwa na masikio ya kusikia. Asante Baba kwa sababu hautamwacha hata mmoja. Zaidi ya yote, watoto wako walinde, wazingire wanapoingia na kutoka, neema yako ikawe juu ya kila mmoja mmoja. Asante kwa sababu wewe Mungu ndiye unatuvuta, lakini Yesu Kristo unatuchagua katika wale tuliovutwa na Mungu. Ninajua unaweza kuvuta wengi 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 wengi, kuwachagua unaweza kuchagua wengi, wale ambao unawatuma waende. Baba, asante kwa sababu utafanya hivyo kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba haya yote.